Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Anthony Mkwama ambaye ninachunga kanisa la Uzima katika Neno Pentekoste. Niko Mbande Kiponza. Hili ni kanisa ambalo liko chini ya Askofu Dr. Moses King ambayo makao makuu yako Mbezi Malamba Mawili. Na hapa niko kanisani kwenye madhabahu hii ya Uzima katika Neno, mji wa Raha, hapa Mbande Kiponza. Niko hapa nyuma ya Free Park. Lakini leo imenipendeza kabisa niseme na wewe ujumbe mfupi sana ambao unahusu kutubu au toba. Ziko toba za aina nyingi sana, lakini leo nataka niongelee toba aina moja ambayo inawafanya watu wengi wajione kama wanaenda, lakini kumbe hawaendi kwa sababu kuna mahali ambako hawajatubu. Nitasoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Naomba tuende kwa pamoja kupitia haya maandiko. Biblia inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kushukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo. Mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Nikolai, ambayo na mimi nayachukia. Maandiko haya ambayo nimesoma kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, tunaona kanisa miongoni mwa yale makanisa, kanisa saba, lakini tunaona kanisa la kwanza la Efeso ambalo lilikuwa linachungwa na Mtume Yohana mwenyewe. Mungu namna anavyoongelea habari ya kutubu, tunaona kabisa kanisa hili lilikuwa ni kanisa ambalo lina mwenendo mzuri sana. Tena ni kanisa ambalo lilikuwa linachukia maovu, lakini Biblia inasema walisahau upendo wao wa kwanza. Walichukia sana matendo ya Nikolai. Nikolai utakuja kumpata kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 6. Utaona hapo miongoni mwa watu ambao walichaguliwa kama watumishi. Nikolai alikuja kukengeuka baadaye akawa anafanya mambo kinyume kabisa na neno la Mungu. Na tunaona tabia hii ya kanisa la Efeso ilikuwa ni tabia nzuri sana, ilibeba sana upendo, lakini baadaye wakaja akaacha upendo wao wa kwanza. Mungu anawasifia kwa matendo mazuri kwamba ninajua mnayachukia mambo mabaya, lakini mmesahau jambo moja la upendo. Sasa Mungu anawarejesha, kumbuka ni wapi mlikoanguka mkatubu, na usipotubu nitakuja kukiondoa kinara ulichonacho. Sasa hii toba ni ya kipekee sana. Hii ni toba ambayo mtu hayamkini amejisahau, lakini kuna mahali ambapo alikosea na akafanya mabaya. Na haya yanakutana na watumishi wengi sana. Unaweza ukawa unaendelea na safari ya wokovu, unahubiri Injili, lakini umesahau kufuta jambo la nyuma. Na Mungu hapa anamwambia safari yako ni nzuri unayoiendea, lakini bado nyuma kuna doa, na ndo toba hii. Hii toba ni ya kipekee kabisa. Sasa na wengi wamekuwa wakihubiri Injili, lakini wao hawakumbuki wapi walianguka, na kama wanakumbuka wameamua kupuuza. Sasa Mungu huwa hapuuzi na Mungu huwa sahau. Mungu alichokuwa anakitaka ndani ya kanisa hili na sifa zake zote nzuri ambazo Mungu amezisifia ni kufuta lile kosa la kwanza ambalo alikuwa amelitenda. Na anamwambia kabisa kwamba usipofuta hilo kosa nitakuja kuondoa kile kinara ambacho kiko juu yako. Sasa na Mungu leo anatukumbusha kwamba kuna mahali ambapo yamkini unanisikiliza ulikosea, kwamba hebu futa kwanza lile kosa lako la kwanza. Na anasema usipofuta nitakuja kukiondea kile kinara. Na watu walisahau mahali walikokosea. Ndio maana Mungu anasema kumbuka ni wapi ulipokosea, Au ulipoanguka ukatubu. Na mimi nataka nikukumbushe majira haya kwenye utumishi wako wote ambao unaufanya, maisha yako yote, hata kama unafanya miujiza mikubwa sana, lakini usisahau kufuta yale makosa ya kwanza, kwa sababu unaweza kuwa unaenda vizuri na unafanya mambo mazuri, lakini kuna doa bado liko nyuma, kuna shtaka bado liko mbele yako. Usipoliungama hilo, litaendelea kukudai na mwisho wa siku litaondoa hata upako ulionao. Mungu anachotaka, anataka uendelee kudumu kwenye huo upako, hata kama kuna mambo mabaya mengi uliyafanya. Usipochukua hatua ya kutubu ukajua basi lile lishapita, Mungu atabaki kukudai. Mungu anachotaka ni kukiri, kiri kwenye kinywa chako kwamba Baba, nilikosea jambo fulani nililifanya. Aidha ni mtu mwenzako ulimfanyia kitu kibaya, mpigie simu mwambie nilikukosea jambo fulani, kwa sababu usipotubu hilo litaendelea kudai, hata kama huduma yako inaenda inanawiri, lakini lidoa, hebu lisafishe kwanza. Kwa hiyo watu wengi, watumishi wengi wana safari ya wokovu, lakini bado wana madoa ya matatizo ya nyuma. Kwa hiyo Mungu anasamehe pale ambapo unatubu. Mungu hawezi kusamehe kama hujatubu, na Mungu hawezi akatenda jambo kubwa kama hujatubu mbele zake. Kwa hiyo kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka yafanye kwenye maisha yako, lakini anachotaka kwanza ni kutubu. Kwa ambao unanisikiliza kwenye mtandao wakati ambao ninasema na wewe, chukua nafasi ya kutubu. Kuna mambo makubwa Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Mifano michache sana ya watu wachache sana ambao pia walipitia mazingira kama haya ya kutotubu lile kosa la kwanza ambalo walikuwa wamelifanya, japo hata huduma zao zilikuwa zinaenda. Na sitasoma hivyo vifungo vya maandiko, lakini utaona hapo chini nitakuwa nishaviandika hapo, utaanza kuviona. Mfano mzuri ukiangalia Sauli wa Agano la Kale. Sauli pia alikosea pale ambapo Mungu alimtuma aende akaue watu wote pamoja na wanyama, na akawaua watu, lakini wale wafalme akawacha, na baadhi ya wanyama walionona akawacha. Lile lilikuwa ni kosa kabisa mbele za Mungu, lakini aliporudi aliona kama kwake ni sawa, na akaona kabisa hizi ng'ombe hata kama zimenona Mungu aliniambia niue kila kitu, lakini kwake akaona kama ni sawa, na akawa anaendelea na ule ufalme bila kujua kwamba kuna kosa amelifanya, nitakia alitengeneze. Na Mungu alipoona halitengenezi lile kosa, kweli Mungu akamkataa, maana yake aliondoa ufalme. Kama maandiko yanavyosema, nitakiondoa kinara chako usipotubu. Mungu ikabidi auondoe ufalme, japo yeye anaendelea kuongoza taifa la Israeli bila kujua kwamba Mungu alishaondoa ufalme. Na kilichofanya Sauli ufalme wake uondolewe, alishindwa kutubu lile kosa lake la kwanza. Na mtu mwingine ambao tunaweza tukajifunza hapo, utaona Yuda Iskariot. Yuda Iskariot naye pia alikuwa na utumishi mzuri sana katikati ya Kristo Yesu, lakini hakugundua kwamba nimekosea na wala hakutubu. Amekuja kujua baadaye, japo Yesu aliongea mara nyingi sana kwamba miongoni mwenu mmoja atanisaliti. Na ile hali ya kutotubu, lile kumsaliti Yesu na kuchukua vipande 30 vya fedha, ile hali ya kutotubu, kukumbuka hapa nimekosea, ilimfanya Yuda aondolewe kwenye utumishi. Maana yake yuko kwenye safari na Yesu na anaona kama mambo ni sawa. Mwisho wa siku ile hali ikamuondolea utukufu kabisa. Tunaona tena mfano wa mtu mwingine, Adamu, ambaye ndiye baba yetu wa kwanza kwenye bustani ya Eden. Amekula lile tunda bila kujua kwamba nimekosea, akaendelea kukaa bustanini mpaka baadaye Mungu amekuja kutokea na akajiona hapa sasa mimi niko uchi. Lakini tuelewe kwamba aliendelea na utumishi wake kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo unaweza kuwa unaendelea na utumishi lakini usijue kwamba nilishaachwa siku nyingi. Lakini hili somo litakurejesha, unarudi. Tunaona pia mfano mtu mwingine, Anania. Anania naye alienda kinyume. Anania Safira, ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 5 utaona Anania pia naye kama mtumishi wa Mungu alichukua ile fedha kwa siri, akachukua kidogo akaipeleka madhabahuni nyingine, akabana yeye na mke wake Safira, na akaenda kanisani bila kujua kama Mungu alishamwacha. Na kama angekumbuka kwamba hapa nimekosea, angetubu. Sidhani hata kile kifo cha namna ile kisingemkuta. Lakini tunaona mifano mizuri ya watu ambao walijua wapi tumekosea wakatubu, kama Daudi alipojijua hapa nimekosea, baada ya kupewa zile taarifa za makosa aliyoyafanya, kwa mfano, akatubu, akakiri. Ukisoma ile Zaburi 51 utaona pale Daudi namna alivyotubu. Alivyotubu Mungu akaendelea kumpa ufalme wake. Lakini kama singekumbuka lile kosa na kama singetubu, Mungu angeuondoa ufalme. Tunaona mtu mwingine tena ambao tuna mfano mzuri kabisa wa Petro, mtumishi wa Mungu. Alipogundua kwamba hapa mimi nimekosea, akatubu na Mungu akamsamehe na akaendelea kuwa mtumishi wa Mungu. Baadaye Yesu akamkabidhi kijiti kwamba achunge kondoo, lakini aligundua wapi nimekosea, akatubu. Sasa wengi leo huduma zao Zinaweza zikaja zikafifia kwa kutogundua wapi nilikosea. Kwa hiyo usije ukajisahau kwa sababu huduma inaenda. Usije ukajisahau kwa sababu maisha yanaendelea, una afya njema. Ukikumbuka kuna mahali ulikosea, hivi ninavyoongea, hebu piga magoti, mwambie Mungu, hili doa sitaki liendelee kunifuata. Kumbuka dhambi haiwezi kaondoka kama mwenyewe hujatubu mbele za Mungu. Kosa lolote ulilolifanya litaendelea kukufuatilia mpaka mwenyewe ufikie hatua ya kutubu. Ukitubu, Mungu atafungua maisha yako na utakuwa salama kabisa. Mungu akubariki sana kwa maneno haya machache. Ninaamini wewe ambao utachukua hatua za kurudi nyuma kiakili na kimawazo, ukakumbuka wapi nilikosea, wapi niliweka nadhiri sijatoa, wapi nilimsema mtu vibaya sijamuomba msamaha, wapi niliteleza sijaomba toba kwa Bwana. Kwa hiyo usije ukajisahau kwa sababu huduma inaenda. Ninaamini kuchukua haya maamuzi, kinara chako na upako wako ambao Mungu ameuandaa kwenye maisha yako hautaondolewa, utaendelea kudumu. Neno hili Mungu amenipa kwa ajili yako. Niseme tu Mungu akubariki sana. Fanya maamuzi sasa, na kuna mambo makubwa Mungu ataenda kuyafanya. Ni mimi mchungaji Alex Mkwama. Nachunga kanisa la Uzima Katika Neno, niko Mbande Kiponza, nyuma ya Park. Mawasiliano yangu utayaona hapo chini, nitayaandika. Pia tuko YouTube, nitaandika hapo chini utaona. Na kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea hapa kanisani, na ninaamini pia taratiba za ibada utaziona hapo, nitaziandika. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa Mungu ataenda kuviweka kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, nikutakie maisha yenye baraka, maisha yenye toba yanayompendeza Mungu. Amen. Amen.